Niendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na tukirejelea taarifa yetu ya hapo awali, kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga sasa anasema kwamba watatangaza matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022 iwapo tume ya IEBC itakosa kufungua hifadhi kuu ya kura. Akizungumza kwenye mkutano wa wafuasi wa Azimio kaunti ya Busia, alisema tume ya IEBC ilitangaza matokeo ya kaunti kimakusudi na kupuuzilia mbali matokeo ya maeneo bunge 290 kama inavyotambulika na katiba. Odinga ameendelea kumshambulia Rais William Ruto akimlaumu kukosa kushukisha gharama ya juu ya maisha na badala yake kuvikata miguu vyama vya kisiasa kwa manufaa yake. Kesho Azimio wanatarajiwa kufanya mkutano wa wafuasi wao kwenye kaunti ya Kisii.
Kulikuwa na tume ya uchaguzi ya watu saba. Watu wengine wamesema baba ndiye ameshinda, watu watatu wanasema ati ule jamaa, ule jamaa. Unaona hiyo? Ana hiyo hesabu sijui mimi, manake ile nilipoenda kwa shule najua 4 ni kubwa kushinda 3, sio? Sasa wale wanne ambao walisema ati baba ndiye ameshinda na mama wanashtakiwa, mahakama imewekwa pale, mahakama bandia, ati mwizi mwingine anasimamia. Hiyo ni haki sa kweli? Hiyo ni haki kweli? Hiyo ndio sababu tumesema sisi sasa hatuamini wale watu wa juu, manake wao ndio waliiba, walisaidiwa na Electoral Commission